Sana. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika tangu kuanzishwa kwa kamisheni hii. Kwanza ni kamisheni ilianzia kazi pale Arusha. Baada ya miezi 9 tukahamia Zanzibar. Miongoni mwa mambo ambayo tumeyafanya ni marekebisho, ukarabati wa vyumba na ofisi zetu. Pili ni kwamba tumekuwa na vikao na wadau mbalimbali katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumekuwa na kikao Dar es Salaam, tumekuwa na kikao hapa Zanzibar, Bujumbura, Kigali, Nairobi, Kampala, ambapo tumepata maoni ya wananchi na wadau wa Kiswahili kuhusu nini wanachokitaka kifanyike, nini ambacho wanakitegemea sisi tukifanye. Na kwa hivyo kutokana na maoni yale, michango yao, kamisheni imeandaa mpango mkakati, mpango kazi ambao utatumika kwa miaka 5 ijayo. Kwa hivyo mbali na marekebisho na ukarabati, kuna mpango mkakati ambao pia tumeunda, na mpango mkakati huu umeidhinishwa na wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na utazinduliwa rasmi wakati wa kongamano hili. Kwa hivyo hilo ni moja. Pili ni kwamba tumejenga uhusiano baina ya wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Uhusiano huu tunaujenga kupitia vyama mbalimbali. Tumeanzisha vyama vya Kiswahili kwa wanahabari.